Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Darsa yetu ya leo ni juu ya al-yaqin na atawakkul. Yaqin ni utulivu wa moyo ambao umejizatiti katika kusadikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo ambayo hakuna shaka ndani yake, kama kwamba wewe unaona kwa macho yako, ikaondoka ile hofu na ukapata utulivu na ukapata ladha ya imani. Yaqini ndiyo ruhu ya imani ya mtu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawezi kufikia mwanadamu kufahamu na kuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila wale watu wenye yakini. Mtu ambaye ana yakini, maana hana shaka anachokiona chochote katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Wa fil ardhi ayatun lilmuqinin, katika ardhi kuna dalili na alama za watu wenye yakini, katika surati Dhariyat aya ya 20. Watu wakiwa na yakini na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umma utapata khairi na yale mabaya yote yataweza kuondoka, kama vile Nabii Allah Ibrahim alipoingizwa ndani ya moto, alipotupiwa ndani ya moto na watu wake, yakini yake kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mungu atamuhifadhi, alihifadhika wala ule moto haukumwathiri. Hivyo hivyo Nabii Allah Musa alipofuatwa na Firauni, alikuwa ana yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru, bahari ikapasuka akapita. Hivyo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi katika kugura kwake katika ghar, Makureishi wakafika mpaka pale alipo Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Lakini Mtume alikuwa ana yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda. Kwa hivyo hakuwa na shaka na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na makufari wa Kikureishi. Ile yakini yake aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru. Dua ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kumwomba Mwenyezi Mungu ampe yakini iliyoko katika Sunan Tirmidhi, unipe yakini yenye kutusahilishia masaiba ya kidunia, yani utulivu ambao unaondosha yale maovu yote. Na mtu anayekuwa na yakini, basi huwa amefaulu katika dunia na akhera. Sasa yaqini ni nakidhi ya shaka, kinyume cha yakini ni shaka. Kama vile ilmu ni kinyume ya ujinga, kinyume chake ni ujinga. Kwa hivyo mtu akiwa na yakini ni kujua jambo ambalo halina shaka, ishtiqaqi yake yaqana Inatokamana na neno yaqana, nayo ni kutokuwa na shaka katika jambo, kama alivyoeleza Ibn Mandhur al-Ifriqi katika Lisanul Arab. Sasa ufahamu wa yaqini katika sharia, kuna akwali nyingi za ahlul ilmi, miongoni mwao ni As-Sa'di asema huwa al-ilmu tam alladhi laysa fihi adna shak, yani yaqini ni ilmu iliyotimia ambayo haina shaka hata kidogo, yenye kumfanya mtu akafanya amali kwa bidii. Yaqini ni utulivu wa moyo katika amali ambayo imesadikishiwa na moyo wake. Moyo unapata utulivu, haathiriki na sheitani na vitimbi vyake, haogopi chochote katika dunia, kikubwa wala kidogo. Kwa hivyo yakini ni kudhihiri ule moyo wa mwanadamu kama kwamba anayaona yale anayoyaamini, nayo ni mwisho wa imani na ni katika makamu ya juu ya ihsani ya mja, kama alivyosema Ibn al-Qayyim katika Madariju Salikin. Kwa hivyo yaqini ni imani ambayo haina shaka ndani yake kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki kuabudiwa, hafai kuabudiwa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndiye aliyeumba wanadamu, mwenye sifa kamili na majina matukufu, peke yake anastahiki watu kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqin ni utulivu katika moyo na kusadikisha yale mambo ya ghaibu ambayo huyaoni, yenye kuondosha shaka zote, kama anavyoeleza Al-Jurjani katika Taarifat. Kwa hivyo yaqini ni istiqrari ya ilmu ambayo haibadiliki katika moyo wa mja. Yaqini ni kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo lako, ukawa unamtegemea Mwenyezi Mungu na kumrejelea Mwenyezi Mungu na kutafuta usaidizi kwake yeye katika hali zote, kama anavyoeleza Ibn al-Qayyim katika Madariju Salikin. Sasa taarifati zote hizi zazunguka katika jambo moja, nao ni utulivu wa moyo wa mwanadamu ambao hauna ndani yake shaka ya aina yoyote katika kuamini amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yakini inapostakiri katika moyo wa mwanadamu inadhihirisha amali za nyoyo na inaleta kila khairi na utulivu na mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na hofu kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu na kutaraji neema za Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na tauba na kuwa na muhasaba wa nafsi yake mwanadamu na kuridhika na yale yanayokufikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amesema baadhi ya salaf, as-sabru nisfu al-iman, kusubiri ni nusu ya imani. Waliyaqinu al-imanu kullu, na yaqini ndiyo imani yote.
Asabru nisfu liman, kusubiri ni nusu ya imani, na yaqini ni imani yote. Kwa hivyo inapojikita yaqini katika moyo wa mwanadamu, inadhihirisha vile viungo vyake, vinadhihirisha matendo yake katika maisha yake yote. Kwa hivyo darajati za yaqini ni kutoka mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika surati Takathur, lau wanajua wanadamu ilmu yaqin, wangauona ule moto wa Jahannam, kisha wangeuona kwa ainul yaqini, kwa jito ambayo halina shaka ndani yake. Kwa hivyo kuna ilmu yaqin na ainul yaqini na haqqul yaqin. Sasa anapokubali mwanadamu na kusadikisha zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume, akazikubali na akanyenyekea na akawa ni mtu mwenye kufuata zile amri na akaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa mwanadamu huwa amepata ilmu ya yaqin. Na kila anapokithiri kuondosha zile shukuki katika nafsi yake, akawa na hakika katika kutizama kwake zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba yeye anaziona zile alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yake, anafikia daraja ya ainul yaqin. Na haqqul yaqini ni daraja ya juu kabisa katika kumsadikisha mwanadamu kwa hisia zake zote, kama kwamba anaona kwa hisia zake zote. Sasa ule amefikia katika daraja ya haqqul yaqin, wa innahu la haqqul yaqin, hakika ni haki yenye yaqini. Basi kithirisha kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Waqi'a aya ya 74, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia. Kwa hivyo kuna ilmu yaqin na ainul yaqin na haqqul yaqin. Hizi ni daraja tatu katika yaqini, na a'la daraja ni haqqul yaqin. Na utofauti baina yake ni ile kama unavyoelezwa habari na mtu kisha akaja na mwingine mpaka ile habari ikawa ni mutawatir. Mfano, mtu akakueleza na wewe wamwamini kwamba yule mtu ni mkweli, lakini ile habari ukaipata kwa njia nyingi sana mpaka ukawa huna shaka na ile habari yenyewe, huwa umefika katika haqqul yaqin. Kwa hivyo ilmu yaqini ni ile inapatwa kwa kusikia na habari na kukisi. Wa ainul yaqini ni ile ambayo mtu anashuhudia kwa macho yake, na haqqul yaqini ni ile ambayo imeingia katika nafsi yake mpaka akahisi kwamba hakuna jambo la sawa isipokuwa zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Falau mtu akapewa habari na mtu mmoja, kisha akaja na mtu mwingine akakueleza habari ile ile, na wote wale waliokueleza ikawa inaondosha asharat, yani makumi ya watu wakawa wote wanakueleza wewe jambo moja, mpaka ukaondosha katika hisia zako shaka, ile ni yaqini. Na mtu anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inapostakiri na kuondosha zile shubha katika nafsi yake, akawa anapambana na zile shaka kwa ile yakini alionayo, hiyo ndio jambo ambalo linalotakikana kwake yeye lipatikane. Kwa hivyo wale wenye yakini wanaamini kwamba amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni za ukweli, wana yakini ambayo imekita katika nyoyo zao. Kwa hivyo kwa ile yakini walionayo wanakithirisha kufanya khairi. Daraja ya juu kabisa katika ibadati za qulub ni yaqini, na ndio inafanya zile jawarihi za mtu, viungo vya mwanadamu vikawa vinafanya amal kwa ile yakini aliyonayo, ina muathiri katika tazkia ya nafsi yake na inakuza takwa na zile amali za nyoyo zote. Asema Ibn al-Qayyim, yaqini katika imani ni kama ruhu katika mwili wa mwanadamu, na kwa yakini ndio wanatofautiana wale watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanatofautiana katika kufanya tanafus ya kufanya khairi na kujipinda katika kufanya amali. Na hii yakini pamoja na mahaba ndio nguzo mbili za imani. Al-yaqin wal mahabba ni nguzo mbili za imani, ndio zenye kusaidia amali zote za moyo na za kimwili. Na zikidhoofika, mahaba na yaqini yakidhoofika, amali nayo itadhoofika. Na ikiwa yaqini ya mtu ina nguvu na mapenzi yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu yana nguvu, kwa hivyo nyoyo zinakuwa mzuri na inapatikana salah na kuondosha shaka na dhana na hawa ya qalb. Kwa hivyo yakini ndio asli ya salahi ya amali ya mja, na shaka ndio asli ya fasadi ya amali alqulub. Salah ya amali alqulubi ni kwa yaqini, na fasadi ya amali alqulubi ni kwa shaka. Kwa hivyo vipi yaqini inaathiri katika moyo? Kwa sababu yaqini ndiyo kiini na msingi wa imani, inaathiri katika amali za nyoyo zote. Mwenye kuwa na yaqini anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na anamwamini kwamba ni yeye peke yake anayefanya mambo yote katika huu ulimwengu, na anaamini zile kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kuwa na yaqeen anakuwa na ikhlasi katika amali yake. Kwa hivyo anaamini kwamba Allah peke yake ndiye anastahiki kufanyiwa ibada. Sasa hii yakini inamtoa mwanadamu katika shirki. Mwanadamu akiwa na yakini hawezi akamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, kwa sababu yeye anajua Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kufanya kila jambo. Hategemei kitu kingine chochote isipokuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye yaqeen anampenda Mwenyezi Mungu peke yake, na akimpenda mtu mwingine anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mapenzi yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa yana ikhlasi kabisa. Na mwenye yaqeen anajua kwamba msamaha watoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rahma, na adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Kwa hivyo anaogopa na anajitahadhari, anajiepusha na shirki asije akaingia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye yaqeen anajua kwamba Allah ndiye Razzaq, hafungamanishi moyo wake na yoyote kwa mali au jaha au taaluki yoyote, wala haogopi ufukara katika kufanya khairi, kwa sababu anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Razzaq na Mudabbir al-Kaun. Na mwenye yaqini anajua kwamba anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasikia zile dua zake. Na katika maajabu yaliyoko ndani ya Qur'ani utaona dua zote za kumwomba Mwenyezi Mungu hakuna ya nida, hakuna ya Rabb, kuna Rabb, Rabbana atina, Rabbana, yani hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ule mwenye yakini ajua Mwenyezi Mungu yuko karibu na yeye, anamsikia na anamjibu maombi yake. Na mwenye yakini anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake anayeweza kumkirimu yeye na kumpa anayoyataka, wala hakati tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yaqini ndiyo amal, ni sifa yenye kufanya vile viungo vya mu'min kuwa na imani rasikh na kutokuwa na shaka. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasuli thumma lam yartabu, katika Surat Al-Hujurat aya ya 15 Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza wale mu'minina ni wale wenye kumwamini Mungu na mtume wake, kisha wakawa hawana shaka, wana yakini kwamba kila moyo wa mwanadamu unapokuwa na yakini na ukajawa na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaraji na kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu yake na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukautengeneza ule moyo wake na akautahirisha, vile viungo vingine vyote tabaan vitakuwa ni vyenye kufuata ule moyo wakati unapokuwa na yaqeen. Vile Viungo vingine vyote vitafuata ule moyo. Kwa hivyo moyo unakuwa ndio mfalme na viungo vingine vyote ni wenye kufuata. Kwa hivyo yakini ndiyo janibi kubwa ya kupatikana kusilihimu, kutengenezeka moyo wa mwanadamu, na kule kuwa na shaka na dhana na kufuata hawa ndio dalili ya kudhoofika yakini. Kwa hivyo kiasi anaokuwa nayo yakini mwanadamu, amali yake inakuwa ni mzuri, na kiasi anavyokuwa na shaka, amali yake inadhoofika. Sasa moyo ambayo una yakini kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, anakuwa ubudia yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu anamsikia, yuko karibu, mwenye kujibu dua zake, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakabalia dua zake na anampa utulivu katika moyo wake. Kwa hivyo kuwa na yakini mwanadamu wa kumjua Mwenyezi Mungu na sifa zake zilizokamilika na kutokuwa na shaka nazo, na hii ni katika ilmu bora, kwa sababu utukufu wa ilmu ni kwa kile unachokijua. Sasa mtu akijua majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake zilizokamilika na akawa na yakini kwamba haya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake na ukamilifu wake, akawa nayo yakini nayo, inajaa moyo wake mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Anamtukuza Mola wake na kukadir na kwamba Mwenyezi Mungu ni hakim na ni mkarimu, mwenye kumsikiliza, anamuona, na mwingi wa msamaha na mwingi wa rahma. Moyo wake unaishi katika saada na utulivu na kuwa na shauki ya kufika siku ya hisabu ili apate malipo mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiasi ya yakini anaokuwa nayo mja yanazidi maarifa yake na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutamali zile aya zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake. Na kila inapodhoofika yakini ikaingia shaka, inapungua maarifa yake ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yakini kinyume chake ni shaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale waumini huwa hawana shaka, na ni sifa yakini ni sifa katika sifa za waumini. Wa bil akhirati hum yuqinun, katika surati al-Baqara aya ya 4, na kwamba waumini sifa yao ni kwamba huwa wana yakini na yale maagizo walioagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baina ya ni'am na adhab, baina ya wa'di na wa'id, kwamba bil akhirati hum yuqinun, wana yakini yale yote walioelezwa kuhusu adhabu na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya akhira. Na kule kuwa na shaka na dhana mbaya ni sifa za wanafiki. Surat Al-Hadid aya 14, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hii ni sifa ya kuwa na shaka, ni sifa ya wanafiki. Kwa hivyo Wanafiki ndio watu wanaokuwa na shaka na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni ukweli au si ukweli, lakini watu ahlul iman, na kila yakini inapokuwa na nguvu ndio imani nayo inakuwa na nguvu, na kila inapodhoofika yakini ndio mwanadamu anakuwa katika ghafla na nafsi yake inakuwa inaingia katika shaka. Kwa hivyo Muislamu mu'min yataka afanye himma ya kufanya bidii kukuza yakini yake na kuchunga na kuondosha sababu zote ambazo zitampelekea yeye kuwa na shaka na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na angalie zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awe na yakini kwamba hiyo ndio khairi kwake yenye kumfikisha katika raha katika dunia na akhira na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Ibn al-Qayyim, yakini ikiingia katika moyo wa mwanadamu inajaa, ule moyo unajaa nuru na inaondoka, inazima shaka zote, na alikuwa ni mtu mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumpenda. Katika Miftahu Daru Saada aeleza Ibn al-Qayyim rahimahullah. Sasa utaona katika walio manabii waliopita, watu walipokuwa na yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamuomba Mwenyezi Mungu. Ibrahim alayhi salatu wassalam alisema hasbunallah wa ni'mal wakil, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atatuhifadhi na ndiye tunayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipotupwa ndani ya moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi. Hivyo hivyo Mtume Muhammad salawatullahi salamu alayhi, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini waliokuwa nayo kwamba Mwenyezi Mungu atawahifadhi na makufari Quraysh. Kwa hivyo ni mifano mingi ya yakini kuonesha kwamba mwanadamu anapokuwa na yakini, kama anavyotueleza Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu, hadithi iliyoko katika Sahihain, walipokuwa katika vita, akaja mbeduya, akaja watu wametapakaa na Mtume amelala chini, akautukua upanga wa Mtume akamwambia, man yamnauka minni, nani atakaye kulinda na mimi? Mtume akamwambia Allah. Yule akatetemeka na upanga ukaanguka. Mtume akauchukua ule upanga akamwambia, na sasa nani atakuziwia mimi kukufanya kama lile ambalo unalitaka kunifanyia mimi? Angalia yakini ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alipomuuliza kwamba nani atakayeniziwilia? Hakuna mtu pale. Alimwambia Allah, kwa sababu masahaba kila mmoja uko upande wake na yeye amesimama juu ya Mtume na ameshika upanga, lakini hakuweza kumpiga Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa hivyo mifano ni mingi ya kuonesha watu namna walivyokuwa na yaqeen na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya haraka kufanya khairi na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivyo yakini na tajruba ni vitu tofauti. Yule anayemwomba Mwenyezi Mungu akiwa na yakini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kile anachokitaka. Lakini yule ambaye anajaribu kwamba nikifanya hivi, je, Mwenyezi Mungu atanifanyia hivi, hapati. Katika Siyar A'lam an-Nubala, Al-Imam Adh-Dhahabi ametaja kisa ya moja katika ambaye alikuwa akitoa kisha Mwenyezi Mungu akimpa kama zile alizotoa, na mwingine naye akaenda, Ibnu ammi yake naye akaenda akajaribu, lakini hakupata. Akamwambia, wewe ulimjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hukupata. Mimi nina yakini kwamba nikitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa. Kwa hivyo ni tofauti baina ya wale watu ambao wana yakini na wahadi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao hawana yakini. Na ndio wale wenye yakini wanatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakijua kwamba watapata malipo mazuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye yakini wanajua kwamba hukumu bora katika hii dunia ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wana yakini kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sheria bora. Kwa hivyo wanakuwa thabit, hawabadiliki katika msimamo wao, hata wakipigwa vita gani, wao wanajua kwamba wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa na shaka, lakini wenye yakini wanajua kwao ile balaa kwa wao inakuwa ni neema na ni minha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyoeleza Ibn al-Qayyim katika Miftahu Daru Saada. Na watu wa yakini ndio viongozi katika waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun, katika Surat As-Sajda aya ya 24, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ahlul yaqin ndio wanaokuwa aimma katika mujtama, kwa sababu wao wanaenda na Qur'ani na kujipamba na akhlaqi za Qur'ani, na wanasimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawaruki mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fasabru wal yaqin tunalu al-imama fi din, kwa kusubiri na yaqini watu wanapata uongozi katika dini. Ukiongeza katika sabri quwwatul yaqin wal iman, anapanda mwanadamu katika daraja ya ubora, na hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampa anayemtaka. Ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye yakini wanafikiria katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzingatia. Wale wenye yakini wanaziangalia zile yale maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa na yakini nayo kwamba hizi ni miujiza katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale wanapofikiria mambo yale, ndio utaona Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi anasimama usiku kufanya ibada, hadithi iliyopokewa na Ibn Hibban, akawa analia mpaka machozi yanafika kwenye ardhi. Akija Bilal anamkuta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuwalia, amwambia unalia na wewe ni umesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yako uliyoyafanya na nini zile teleza za kibinadamu, kwa sababu rasuli ni masum. Akamwambia, afala akunu abdan shakura, siwi ni mja mwenye kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, imeteremka usiku huu wa leo aya, ole wake yule atakaisoma asifikirie, inna fi khalqi samawati wal ard. Aya hii Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alifikiria sana mpaka akalia salawatullahi wasalamu alaihi. Na hii ni wazi kabisa kuonesha kwamba Qur'ani yataka izingatiwe ndio iweze kuwa na athari katika maisha ya abid mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye yaqeen anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuondosha maafa yoyote na dhiki zozote, haelekei kwa mwingine yoyote na hamshirikishi Mwenyezi Mungu katika ibada zake, bal anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuondosha maafa yoyote. Na hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu iliyopokewa na Tirmidhi alisema, nilikuwa pamoja na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, akamwambia, ukitaka usaidizi tafuta kwa Mwenyezi Mungu, na ujue kwamba watu wote wakajikusanya ili wakunufaishe, hawawezi kukunufaisha ila jambo ambalo umeandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakajikusanya wote ili wakudhuru, hawawezi kukudhuru ila jambo ambalo umeandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kalamu zimenyanyuliwa na nyaraka zimekauka. Sasa mwenyewe yaqeen ni mtu ambaye akubali kwamba hakuna mtu katika hii dunia aweza kufanya jambo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na linalomfikia yeye huwa ameandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amini qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadari yake. Innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun. Na hafai mtu kuwaridhisha watu kumkasirisha Mwenyezi Mungu, wala asutefute kusifiwa na wanadamu katika jambo lolote. Yataka aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumfanyia kila jambo. Na mwenye yaqeen huwa hana hamu ya dunia, anajua taaluki yake ni kwa akhira yake, na anaipa nyongo dunia. Sio kwamba hanayo, anayo, lakini anaitumia. Mja mwenye yaqeen ni yule ambaye anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta mambo yenye kumwokoa yeye na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye anapozisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana yakini kwamba atafikiwa na siku ya kuondoka katika hii dunia na atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Itakomfaa yeye ni a'malu saliha, amali zake njema ndio zitakomfaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote anamtegemea Mwenyezi Mungu katika kubwa na dogo. Na wenye yaqini ndio wale wenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wao wanajua Kila wakifanya infaki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo mazuri, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Razzaq, na wao zile wanazozipata wanazitoa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanayakini kwamba mwanadamu haondoki katika hii dunia mpaka akamilishe ile riziki yake alioandikiwa, mpaka akamilishe riziki yake ndipo kuondoka katika dunia. Kwa hivyo hirsi yao, pupa yao kubwa ahlul yaqini ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanadhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao hata wakikosea. Wanayakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu amesifika na sifa ya rahma na sifa ya maghfira, kwamba ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye ruhma kwa wanadamu. Kwa hivyo wao wanayakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Rabb Rahim, atawasitiri na atawasamehe madhambi yao. Ni mpaji Allah na ni mkarimu. Kwa hivyo wao wanadhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenye yakini anakuwa na shajaa kuelekeza mambo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati akipatikana na jambo lolote anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlinda. Ndipo pale katika ghar Mtume akamwambia Abu Bakari, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha ma'ana. Hadithi katika Sahihi Muslim. Anakuwa na shajaa yule mwenye yaqini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwanusuru waja wake, na kwamba kila yakini inapokuwa na nguvu katika moyo wa mwanadamu, imani yake inakuwa wazi kabisa na kuwa na ilmu nafia yenye kumnufaisha ule mwanadamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtizama yule mja kwa rehma zake. Kwa hivyo ilmu nafi yenye kumfanya mwanadamu aangalie zile dalili za kuweko kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyoeleza Muhammad Rashid Ridha kwamba nguvu ya dini na ukamilifu wake ni kuwa na yakini, kwa kukithirisha mtu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukisikiliza na kukizingatia na kufuata mwongozo wake na kukitumia katika kufuata awamiri na kunyenyekea na kuzidisha takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inapopatikana salah katika maisha ya mwanadamu. Kwa kiasi anavyozidisha kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kutukua mwongozo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tizama Tafsirul Manar, ndiyo kiasi ambayo anakuwa na nguvu katika imani yake. Mwenye yakini ni mwenye kufikiria zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiziona zile aya za ulimwengu wanafikiria, wanaona utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anaangalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu na imani yake inazidi, na anakuwa na bidii ya kufanya taa na kutarajia fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii aya inamfanya yeye kuwa ni mtu mwenye kujitahidi katika taa na kuepuka maasiya. Kwa hivyo anakuwa ni mtu wa kusubiri katika kufanya maamrisho na kujiepusha na makatazo na kuifanyia tazkia ile nafsi yake na kuiepusha ile nafsi yake na jambo lolote ambalo linamfanyisha yeye kuwa na shaka, ili kuwa awe ni mtu mwenye yakini na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mtume salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa akimuomba, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, akimuomba alisema Mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika Sahih Bukhari, sallallahu alyaqin, muombeni Mwenyezi Mungu awape yaqini, katika Sahih Bukhari na katika Sunani Tirmidhi akimwomba Mwenyezi Mungu min alyaqini, anye kutusahilishia sisi masaibu ya kidunia. Yani yule mwenye yaqini kwamba mtendakazi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napata na utulivu, lazima atafute usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kujaza ule moyo wake yaqini na utulivu. Kwa hivyo unamwomba Mwenyezi Mungu akupe yakini kwa ajili gani? Kila unapokuwa na yakini unapata utulivu katika moyo wako. Na thamarati gani zinapatikana mtu akiwa na yakini? Sababu yakini tumesema ndio msingi wa imani na ni msingi katika amali za nyoyo, na khairi ya dunia na akhira inapatikana kwa mtu anapokuwa na yakini. Sasa mwenye kuwa na yakini anamtegemea Mwenyezi Mungu, ajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anafanya kila jambo na ni qadir, anaamini qadhaa za Mwenyezi Mungu na qadari. Kwa hivyo katika natija ya yakini ni kule mwanadamu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutawakali kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuendesha huu Mwenyezi Mungu ulimwengu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuendesha huu ulimwengu na yeye ndiye kadiri ya kufanya kila jambo, na anaamini qadhaa na qadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika thamara, natija ya yaqini ni kwamba ule mja anafanya ikhlas al-amali lillahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anajua amali hafai kufanyiwa ibada isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye kuomba isipokuwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamtarajii isipokuwa anamtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenye yaqini anampenda Mwenyezi Mungu peke yake, na akimpenda kiumbe pia anampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye yaqini ana yaqini kwamba yale maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kupata msamaha na rehma yake hayana shaka ndani yake, na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina shaka, na yeye anataraji kwamba kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuweza kumwepushia adhabu zile. Katika natija au thamara, matunda ya yaqini ni kwamba mwanadamu anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matarajio yake na kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Razzaq peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna yoyote mwingine mwenye kumpa mja riziki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye yaqini anajua kwamba Mwenyezi Mungu anamsikiliza, yuko karibu, anapomuomba anamtakabalia wakati wowote, akielekeza haja zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamkidhia haja zake.
Mwenye yaqini anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu na hakuna anayeweza adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanadamu. Mwenye yaqini anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, ni mwenye kutoa, hakati tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yeye kumwomba Mwenyezi Mungu na kutaka mambo ya duniani na akhira. Sasa yaqin kinyume chake ni shaka. Yataka mwanadamu ajitahadhari na kuwa na shaka katika awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kiasi ya kuwa nguvu, yaqini ikiwa na nguvu na ikawa shamil, ndio imani ya mwanadamu inazidi, na inapodhoofika na akaghafilika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na shaka katika nafsi yake, basi mwanadamu anadhoofika. Kwa hivyo yatakana mwanadamu aangalie kila zile sababu ambazo za kukuza imani yake na yakini yake azifanye, ajiepushe na kila jambo ambalo litamsababishia udhaifu katika maisha yake. Kwa hivyo yakini inamfikishia mwanadamu katika hali njema duniani na akhira na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shaka ni kinyume chake, inamfanya mwanadamu kuingiwa katika hawa na dhana na nifaki na kumwingiza katika dhalal na khasara ya duniani na akhira. Wa idha qila lahum wa idha qila inna wa'da Allahi haqqun wa sa'atu la rayba fiha qultum ma nadri ma as-sa'a in nadhunnu illa dhanna wama nahnu bimustayqinin, katika surati Al-Jathia, kwamba wanapoambiwa kwamba saa ni haki, wao husema, wanasema hatujui, sisi tunadhani wala hatuna yaqini. Sasa mwanadamu akiwa na yaqini, moyo wake unajaa nuru na inaondoka zile shaka na maradhi yenye kuua, na anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote kupata taufiki. Kwa hivyo wewe lazima uwe na yakini ya kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho na kadari khairi yake na shari yake, na kuondosha auhami zote na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kiasi unavyokuwa na yakini na kuhudhurisha moyo wako katika awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kiasi unavyoweza kufaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka sisi tuwe ni watu wenye yakini katika maisha yetu.